Iwe serious, inatakiwa itafute wachezaji wanaoendana na standard za Simba, wanaoendana na hadhi ya Simba Sports Club, na wasisajili wachezaji kwa sababu ya nafasi. Tunataka namba 10, tunataka namba 10, na tunataka namba. Usajili ni strategy, yani unatakiwa ufanye hivi, sajili characters. Nataka mchezaji mwenye sifa 1 2 3 4, akikutana na mchezaji huyu mwenye sifa 1 2 3 4 na huyu mwenye sifa 1 2 3 4, tutacheza hivi. Sasa wachezaji wote wanacheza katikati, pasi zikipigwa na kwa katikati, safu ya ulinzi ya Azam iko mbali, hakuna mchezaji anayerusha mipira nyuma ya safu yao ya ulinzi. Angalia Namungo amefunga bao, mpira unapigwa na Lucas Kikoti nyuma ya safu ya ulinzi, Albert Lukindo anautia ndani, Fabrice Ngoi anafunga. Almerekh Bentuyi walipiga pasi nyuma ya safu ya ulinzi wakapata bao likaamuliwa ni offside, si ndio? Sasa mbona Mbeya City the same walikugongesha mwamba katika aina hii ya mipira? Simba ina maana hawaangalii hizi mechi, hawaoni hizi weakness.
Kocha, changamoto iko wapi? Ni wachezaji peke yao au na benchi la ufundi?
Kama umenisikiliza, nimelalamikia hiyo mipira hiyo kwamba kuna changamoto kwenye eneo la benchi la ufundi, pengine hawakureview vizuri na kuona hayo mapungufu. Kuna changamoto kwenye quality ya wachezaji ambao currently wapo, akina Steve Desse Mukwala, akina Joshua Mutale na wengine ambao hawastahili kuwepo Simba bado wapo Simba. Lakini vile vile kuna changamoto zingine ambazo pengine maybe viongozi wangepaswa kuzitatua, ikiwemo kwa nini timu inapokuwa kwenye mazingira kama haya ina struggle.
Si kwa maana kwamba timu imekutana na mpinzani mgumu na mwalimu mwenye uzoefu wa hali ya juu kweli kweli.
Simba haijawahi kukutana na mpinzani mwepesi. Ila kinachotokea ni kwamba Simba inatakiwa, kwa sababu ni timu kubwa, inatakiwa i-review wapi ambapo mpinzani ana mapungufu. Wewe ukishajua kwamba unapigana na fulani ana kidonda sehemu ya kichwa, ukipiga kwenye mguu wewe ni tatizo lako wewe. Unatakiwa ushambulie sehemu ambayo mpinzani wako ndo weak point yake. Na ni kwa sababu umechelewa nilikwambia kuna mipira ambayo sijaiona ikipigwa sana na Simba, ni kwa sababu pia haina wachezaji ambao wana uwezo wa kureceive hiyo mipira. Kwa hiyo wakawa wanacheza kwenye ile strength ya Azam FC. Yaani Simba ilikuwa inatakiwa iwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Mipira iwe inatumwa, alafu wale mabeki wa Azam FC wawe wanafanya kazi ya kukimbizana na hao washambuliaji. Kitu ambacho ndo niita runners, wale wanaofanya mikimbio ya mwisho nyuma ya safu ya ulinzi. Nafikiri wao wananielewa vizuri. Hakuna hiyo mipira. Mwisho wa siku wanacheza na viungo wanakuwa congested eneo moja. Unavocheza wewe unafikiri unaelewa, unavocheza na timu ambayo iko congested kwenye eneo la katikati, anayedefend anapata urahisi kuliko anayeshambulia. Hiyo ni sayansi ndogo sana ya mpira, kitu ambacho nilitegemea kukiona. Mafullbacks wanavyo operate Simba ni tofauti na timu kubwa inavyotakiwa ioperate. Kwenye ile congested area, labda mtu ambaye anaweza kutoa solution ni mafullback, nao movement zao nilikuwa sizielewi. Sasa manake kiufundi pia kuna shida, quality ya wachezaji pia kuna shida, washambuliaji wa Simba wa kupepea. Sawa? Nafikiri inatosha.
Pengine labda unadhani kipi ambacho kinaitafuna Simba ukiacha kwa kulizungumzia benchi zima la ufundi?
Mimi nachoweza kusema kwamba mimi kama mdau wa mpira natamani niseme kitu ambacho kinaisumbua Simba, lakini nataka niseme kitu kimoja.
Zungumza tu.
Natamani nishauri vitu pale Simba Sports Club. Natamani nishauri vitu pale Simba Sports Club. Unajua kwa nini mimi wakati anaondoka Pantev nilipiga sana kelele? Ni kwa sababu niliona kile anachokikochi ndio kitu ambacho kimepungua. Sio, umeelewa? Of course kweli nilikuwa sahihi. Leo utaniambia Simba imetumia washambuliaji wangapi? Wawili. Lakini haijapata matokeo. Lakini kuna watu walisema Simba haipati matokeo chini ya Pantev kwa sababu ilikuwa haitumii washambuliaji, kitu ambacho nilidoubt. Pantev alikuwa anafanya jambo sahihi kuonyesha kwamba hawa washambuliaji hawatoshi. Si umeelewa? Lakini vile vile nasikitika sana kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anavifanya yule kocha inaonekana alikuwa kashaijua Simba in and out. Huyu Pantev alikuwa anaijua Simba vizuri sana, wapi na weakness, kwa sababu kashacheza nayo, kashacheza dhidi ya Simba ambayo ina mshambuliaji, kajua weakness ya Simba, haina runners in behind, haina wachezaji wanaofungua nyuma safu ya ulinzi. Pasi zitapigwa vipi nyuma safu ya ulinzi? Washambuliaji wakiwa pale anakuwa isolated, mshambuliaji yuko kule, huku Mpanzu yuko mbali, Morris yuko mbali, huyu Mutale yuko mbali, wachezaji wote wa Simba wanataka wawekewe mguuni wakokote mpira kwenda kwenye shambulia, kitu ambacho Azam wako very comfortable against. Anamuona Morris anakuja hivi, anaenda kumkabili very easy. Azam kinachowashinda ni wakimbiaji wale, mpira unapigwa pia Yoro twende, wanapata shida. Ilikuwa funzo dogo tu. Kwa hiyo kiufundi mimi 100% Simba leo imeboronga. Ni sio imeboronga.
Simba leo?
Na hii ni record, mechi ya 7 of course. Dimba hili Simba haijapata ushindi. Mechi ya 7. Nafikiri unahesabu eh?
Yes.
Yanga mara mbili msimu uliopita na msimu huu Azam FC kwenye 2-2, ukaja kwenye mechi mbili za kuqualify Champions League plus mechi ya Champions League dhidi ya Petro na hii.
Itoshe kusema ya kwamba Simba waondoke kwenye uwanja huu kama inashindikana kupata matokeo kama ilivyokuwa kwa Young Africans, wakaamua kuondoka ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Hilo swali waulize viongozi. Waulize viongozi.
Kwa wewe, kwa mtazamo wako,
Mimi sijui. Mimi nachojua Simba ishai kushinda mechi nyingi tu kwenye huu uwanja. Sasa hivi sijui kwa nini, ila hilo swali waulize viongozi.
Ibenge amefanikiwa wapi leo?
Amefanikiwa kupata mabao, lakini of course bao la pili sijaliona, nilikuwa nishatoka. Unaelewa?
Ni movement ile ile, Zidane Sereri, well done, pasi inakuja naweka V namkuta Idi Seleman Nado, fantastic.
Manake makosa ya kiulinzi ya Simba yamemnufaisha Ibenge kwa sababu mbinu zilibalance mpaka dakika ya 70 na.
Yes.
Kwa hiyo na nilizungumza nikasema mechi kama hizi zinaamuliwa na individual performance au individual mistakes, kwa sababu mara nyingi mbinu zinakuwa zinatai. Kwa hiyo nimpe hongera zake. Azam FC ni timu ambayo naikubali, respect, ni timu nzuri na imetoa mchezo mzuri, kwa hiyo naipongeza Azam FC.
Thank you.